Mkuu wa Wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, Gerald Mongela, amezitaka kamati zinazoshughulikia utoaji wa huduma ya maji katika ngazi ya jamii wilayani humo kutambua kuwa serikali imewekeza fedha nyingi ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji, hivyo visimamiwe kuhakikisha nia hiyo inafikiwa. Mongela ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa nusu mwaka wa wadau wa maji wilayani humo wa uwasilishaji na kujadili taarifa ya upatikanaji wa maji katika wilaya hiyo.
Aidha, ninatoa wito kwa vyombo kutoa huduma ya maji kwa ngazi ya jamii kuhakikisha kuwa changamoto za uendeshaji wa shughuli za maji zinatatuliwa na miradi kuwa endelevu, kwa sababu serikali inagharamia fedha nyingi sana katika ujenzi wa miradi hii ya maji. Imeonekana upo uwiano usio sawa kati ya utoaji wa huduma kwa wananchi, kwani vipo baadhi ya vyombo ambavyo havina uwezo wa kugharamia gharama za matengenezo ya miundombinu katika maeneo yao. Pia havina uwezo wa kuajiri wataalamu wenye uwezo na sifa za kusimamia miradi hiyo. Naagiza kwa vyombo vinavyoshughulikia kutoa huduma ya maji katika ngazi ya jamii kufanya shughuli zao kwa weledi wa hali ya juu ili viweze kujihudumia na kujiendesha.
Kwa upande wake, meneja RUWASA wilaya ya Chemba Mhandisi Robert Mganga ameitaja hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Chemba, huku Omari Hassani, mwenyekiti wa kamati ya utoaji huduma ya maji kata ya Mondo wilayani Chemba, akitoa wito kwa viongozi wa vijiji kutoingilia utendaji wa vyombo hivyo. Aidha, kamati hizo zinazosimamia utolewaji huduma ya maji wilayani humo zimetakiwa kutimiza wajibu wao kwa weledi ili viweze kujihudumia na kujiendesha vyenyewe.
Mpaka sasa wilaya yetu ya Chemba kwa maana ya asilimia ya upatikanaji wa maji ni asilimia 36.5, kwamba utaona kabisa kwamba tuko bado chini ya lengo ambalo linategemea kuwa asilimia 85, lakini hii yote ni kutokana na changamoto ambayo tumeshasema ni ya vyanzo na tunaendelea kutafuta vyanzo. Kati ya vijiji 113 ambavyo vipo wilaya ya Chemba, vijiji 67 vina vyanzo vya maji na vijiji 67 havina vyanzo vya maji. Kwa maana ya kwamba hivyo vingine 37 vilivyobaki tuna mipango mbalimbali. Tunavyo vijiji 6 tunavyoendelea na ujenzi wa miradi ya maji mpaka sasa. Kati ya hivyo pia tuna vijiji 11 tunaendelea kuchimba visima vya maji, ambapo kati ya vijiji 11 tumechimba visima vitatu, ambapo visima vitatu bado havijafanyiwa pump test na pia kupima ubora wa maji.
Mimi wito wangu au neno langu la kusema kwa upande wa uongozi wa serikali kwa kuingilia vyombo hivi vilivyoundwa kisheria, basi nasema sheria ifuate mkondo wake. Kwa kiongozi yeyote atakayegeuka miko hii iliyotolewa na hotuba iliyotolewa na mgeni rasmi, kwa kweli sheria ifuate mkondo wake, wawajibishwe ili na wengine wasirudie kufanya.
Sematv, Dodoma.